Anza.
Tanzania tafadhali, Tanzania tafadhali, wacheni kuzoea Wakenya. Ati nyinyi mnasema ati kama Kenya hata imepiga Morocco mtatupiga. Tanzania, nakwambia hivi, Tanzania tafadhali, nyinyi maybe mtupige kama mmetoa viwete Kenya, lakini kama bado viwete zenu ziko hapa Kenya, hamwezi tupiga.
Iko Kenya, iko Kenya yote.
Kitu ya pili, unaona hiyo milioni Ruto anapeana huko kwenu ni bilioni 19. Kwenu ni bilioni 19. Sasa wewe, sisi kwetu ni milioni 1, kwenu ni bilioni 19. Assuming mmetupiga, hata hakuna kitu tunapoteza. Nyinyi mtakuwa mmepoteza bilioni 19. Tanzania tafadhali, mwache jokes. Kama sisi tulipiga watu wenye walikataa si wa Afrika, na nyinyi wa Afrika wenye tunafanana mtatupiga aje?
Waambie tena. Waambie tena.
Nyinyi mtatupiga aje?
Tena tena.
Aje.
Tulipiga wazungu wa Afrika wenye walikataa si wazungu,
Mtu 10.
ni Waafrika, lakini wanasema wao si Waafrika, na tuliwapiga na Morocco imebleach.
Watu wamebreach.
Nyinyi mmejaribu kubleach hata Diamond, lakini imeshindikana. Na sasa mnasema mtatupiga, mtatupigia wapi?
Kenya oye.
Oye.
Kenya oye.
Oye.
Wazi.
Tafadhali Tanzania, tafadhali Tanzania, mumekuja sana.
Isa.
Sisi sahi rangi yetu ni vile tu sisi Ruto tu ndiye anatusumbua, lakini rangi yetu inaenda na US. Sahi sisi na US tunachezea hapa juu shilingi. Nyinyi mkikuja Kenya mmekuja ng'ambo. Hata huyu Julius Nyerere, Jakaya Kikwete aliwaambia Watanzania msisumbukane mkienda ng'ambo, kuyendeni Kenya ndio ng'ambo yenu. Na nyinyi sasa kama president wenyu aliwaambia na bado ako hai, si mumuulize ng'ambo yenu ni Kenya.
Hiyo.
Sisi tukitoka hapa tukaenda Saudi Arabia, mfanyakazi wa Kenya akifanya kazi Saudi Arabia analipwa 35,000. Wa Tanzania analipwa hapa 7,000, lakini akichange huko zinakuwa 50,000. Ako ng'ambo, hayuko ng'ambo?
Mko ng'ambo.
Huyo mtu akaenda huko kwao anaweza nunua plot. Unaona sasa kama Austin Odhiambo angekuwa Tanzania angekuwa bilionea. Juu ya milioni 1, hiyo ni bilionea Tanzania. Akienda Uganda sasa huyo ni bilionea. Na nyinyi sasa mnashinda mkibishana na mimi na Kenya tafadhali. Sisi maybe tuwakopeshe Sudi. The only last project naweza wapea maybe tuwapee Sudi na Faruku.
Awafunze Kiingereza.
Awafunze Kiingereza na fake, na certificate fake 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 fake.
Hiyo asante bana.
Tumejaribu kuwapea pia Lumumba akuja awafundishe, imeshindikana.
Asante oye.
Sasa nyinyi wa Tanzania, kwanza pateni president ambaye ni mwanaume kwanza. Chui anafunga mabuibui akienda kwa msikiti anakaa huko nyuma wakati wanaume amekaa mbele.
Na kamisi.
Na kamisi.
Asante oye. Amekalia kiti ya marehemu.
Tangu achaguliwa hajaiona kitambaa ingine ya blue ama white, anafunga tu red. Tafadhali, kama akikuwa Tundu Lissu tungemsikia. Lakini wewe Samia Suluhu na hawa vijana wenu wa Tanzania, wacheni mchezo bwana. Kwani nyinyi huko hakuna masoko? Mumejaa hapa Gikomba.
Na afungulie Tundu Lissu.
Mumejaa Gikomba kama hizi, alafu mnashinda mkituambia ati sasa nyinyi ati mtatupiga, ati nyinyi mnatushinda kwa akili na kila kitu.
Ngoda.
Sisi tunajua mnatushinda kwa uchawi. Pale kwa Sumbawanga kuna uchawi inatembea live live. Mnatushinda kwa uchawi. Na sisi nataka kuambia siku hizi Wakamba wameokoka. Sasa hamwezi pishana na sisi kwa Ukamba. Sisi maybe mpishana na sisi kwenda mbinguni. Na mtu mwenye tunajua mtabaki naye hapa duniani ni watu wawili.
Ruto.
Tanzania mtabaki na watu wawili hapa Kenya. Tutawachia Kenya tukienda mbinguni na mtabaki na Raila na Ruto.
Atawahangaisha bado.
Na atawahangaisha. Juu Ruto atakuwa anatafuta kanga zenu na kuku zenu akiuza. Na Ruto atakaa kuona shamba yenye iko empty. Na nimeona Tanzania ati nyinyi hamuuzangi shamba.
Isa. Yaani.
Ati nyinyi shamba yenu ni public land. Huku Ruto akiona public land anamezanga mate alalangi. Tanzania Ruto huwa alale akiona shamba. I warn for the last time, wachaneni na Kenya.